Mapadri na watawa na watu wa maisha ya ndoa wanatoka katika familia. Kumbe ni wajibu wetu kutunza tunu ya ndoa. Milango hivi kwamba sasa chochote kinaweza kikaingia kutoka nje. Kumbe ni wajibu wetu kuwa makini. Kama nchi yetu imefunguka, ni wajibu wetu kuwa makini kujua ni kitu gani kitaingia ndani. Ukifungua mlango, lazima umakini nani anaingia ndani ya nyumba. Kuna adui mmoja tu ambaye ni wa kuangalia sana, ni hawa wanaohamasisha ndoa za jinsia moja, na hawa ni watu hatari sana. Kwa hiyo tunapofunguka sasa, tuangalie fisi asije kaingia ndani ya nyumba, tukaingiliwa, tutapoteza hadhi ya tunu ya ndoa. Na wanaohamasisha haya ni watu matajiri wakubwa, mataifa mazito. Sasa sisi ni maskini na tumefunguka, ni wajibu kuwa makini, hasa katika mipango wanayotuletea, misaada wanayotoa. Wanaweza kutengeneza kitu hiki ambacho ni sumu kwa ajili katika maisha ya ndoa. Serikali yetu iko makini sana katika hilo linalojifungua.
Sisi watano ni furaha kubwa, ni nderemo, vifijo, mayowe kila kona, kwa sababu ya kupata zawadi hii ya uwito mtakatifu na kupata mapadri wapya wanne. Kupata hata padri mmoja ni zawadi kubwa sana. Miito ipo, lakini changamoto watu zinakuta katikati, wanaamua kuacha. Lakini sisi sio kwamba tumejistahisha sisi wenyewe, hapana. Ni zawadi ya Mungu. Wito huu wa upadri ni zawadi toka kwa Mungu. Sio sisi ndio tuanze kujigamba kwamba leo tumekuwa mapadri wapya tuanze kujisifia, hapana. Ni
Ni tamaa yangu ya muda mrefu ambayo nilikuwa natamani tangu nikiwa kijana mdogo, lakini kwa mapenzi ya Mungu nashukuru, pamoja na changamoto za hapa na pale, ila nimeweza kufikia kadiri ya neema ya Mungu. Kwa kweli ni faraja kubwa kwa siku hii ya leo, kwa sababu mimi ni kitu ambacho nilikitamani kwa muda mrefu, na kweli Mungu ameweza kutimiza ndoto yangu hiyo.
Haya ni vyema yakapelekwa hata maparokia ya nje, ili kule parokiani kuna watu wengi bado hawajamkiri Kristo. Kunapotokea tukio kama hili, inakuwa ni rahisi hata yule alikuwa amekaa pembeni anajisikia furaha. Mwanakijiji hajaona upadirisho, inamtia moyo kusema ah, kumbe wanakuwa hivi. Tunapata Wakristo wengi wanajiunga na kanisa Katoliki.
Shukuru Mungu kwa kupata mapadri wetu wapya, na hasa sisi wa Rubaga tumepata padri mmojawapo kati ya waliopata leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu.